Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimeendelea kuleta athari kwa wakazi wa Ulongoni B Gongo la Mboto, ambapo mto Msimbazi ukiwa umefurika na kufanya baadhi ya watu kushindwa kuvuka mto huo kuelekea katika shughuli zao za kila siku. Yote hayo ni kufuatia kutokuwa na daraja ambalo litawawezesha wakazi wa eneo hilo kuvuka kutoka ng'ambo moja na kuelekea ng'ambo nyingine. Utukufu Media tulifanikiwa kufika katika eneo hilo la mto Msimbazi, ambapo watu wengi wakiwa wameshindwa kuvuka kuelekea upande wa pili kutokana na mvua kubwa iliyonyesha asubuhi ya leo na kusababisha kufurika kwa mto huo na kupelekea hata madaraja yaliyowekwa hapo awali kuondoka na maji.
Kero yangu tuseme. Kero yangu sisi tuko hapa tumejenga huku tunataabika miaka mingi. Umeona tunataabika miaka mingi, wamekuja watu kibao, redio kibao. Kwa hiyo sisi serikali kama imetutupa vile kama hetujui vyama vya upinzani vya nini, wote mmechagua mwenyekiti ni chama cha upinzani, lakini ikaja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo CCM tuangalie sisi hapa tupate kivuko hapa, kivuko kiko kule na kiko kule juu, yaani utoke kule au utoke hapa uende mpaka kule. Kwa hiyo sio suluhisho, lakini hapo fasta sokoni hapo watoto tunatuma sisi, tunaenda sokoni kuchukua vitu, watoto tunatuma hapo juu. Ndio suluhisho langu tu.
Na
Naomba serikali ituangalie na sisi
kabisa. Mvua nyingi zinanyesha na watu wanapata tabu sana kuvuka hapa. Je, hizi mvua zinazonyesha hapa zimeleta athari gani katika mto Msimbazi kwa upande wa wananchi?
Nyingi sana baba. Umesikia zilikuwa nyumba kibao za watu hapa. Kwa hiyo nyumba mimi niko mbali kidogo, lakini muda wote naweza ukashangaa kafikiwa ziko nyingi nyumba kibao hapa, inaweza ikachukua bonde. Hii serikali mimi naiomba ya Mama Samia itufanyie huu mto, kwa sababu washapima na kuja anapima. Kwa hiyo bado naona majanga tu ndugu yangu.
Nini cha kuambia serikali?
Mimi nawaambia waje watuangalie na sisi, waje watuangalie na sisi.
Okay, shukrani sana. Na mtazamaji wa Utukufu Media, kama ambavyo nilikwambia hapo awali, huyu ni mmoja kati ya wananchi ambao anapatikana Ulongoni B ambaye ameweza kuelezea changamoto ambazo zinajitokeza kutokea mto kupitia mto huu wa Msimbazi. Watu wanapata tabu kama ambavyo unaona mtazamaji wa Utukufu Media. Na sasa siishi hapa, moja kwa moja naenda kuzungumza na wananchi wengine mbalimbali kuhusiana, watuambie story mbalimbali kuhusiana na mto huu Msimbazi. Na mbele yangu yupo kijana ambaye amejiandaa kwa uzuri kabisa kuweza kupiga story mbili tatu na mimi. Twende kabisa maona. Kaka, habari?
Shwari, vipi?
Safi, uko poa?
Nipo poa.
Angalia kamera pale. Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Samuel Bakari Machemba.
Ndio.
Mkazi wa Gongo la Mboto Ulongoni.
Gongo la Mboto Ulongoni. Na bila shaka tuna hali halisi ambayo inatokea kwenye mto Msimbazi. Kwako wewe, hii hali ambayo inaendelea hapa kwako inakuathiri kwa kiasi gani?
Yaani kifupi kwa vipi? Yaani tunaambiwa yani wachague viongozi, au tunachagua viongozi lakini mtu wenyewe anazidi kwa hivi kila siku inakuwa dilini yani. Kwa hivyo yani katika maisha ni tunahamasishwa tukapige kura. Lakini wao hawatuhamasishi kuja kufanya mambo mazuri katika mazingira yetu ya mitaani. Yaani tunahamasishwa kupiga kura, ndio tunaenda kupiga kura, lakini kupiga kura wajisahau. Mambo ya mtaani je inakuwaje? Wanajisahau. Basi kama tunahamasishwa kupiga kura na mambo ya mtaani waje watujali. Ina maana hapa kama hajajengwa daraja wakule wakule huku huku. Je, inakuwaje katika maisha?
Naona nyinyi kama vijana wa Gongo la Mboto Ulongoni mmejitolea kuwasaidia wa vijana wenzenu kwa kuhakikisha wanavuka salama, japokuwa ni hatari sana. Kwako wewe, hii hali halisi inajenga picha gani kwa Tanzania?
Hii hali halisi inajenga sio picha mzuri. Sababu mtu anaweza kapolonyoka akavunjika miguu, labda. Ila tutafanya nyinyi sasa? Watu hawezi kuzunguka kwenye daraja ya serikali ipo mbali. Kwenye daraja ya serikali ipo mbali. Watazunguka vipi kule wakati njia ya shortcut ipo hapa? Inabidi watoe 500 500 zao, 200 200 zao ili wavuke. Lakini kuna hatari, watu wanadondoka, simu zinaondoka na maji. Yaani kuna vitu kibao vinatokea. Pochi inaondoka na maji. Ile itafanyaje mtu apita shortcut ya kazini, au treni aondoke.
Kuna wananchi wanakuja hapa mnawavusha vizuri kabisa, lakini sometimes unakuta kuna wengine wana mizigo yao. Je, pindi mnapokuwa mnawavusha hapa katika mto Msimbazi ambao unashirika kama hivi tunavyoona, usalama wa vitu vyao na mali zao unakuwa vipi sasa?
Usalama wa mali zao kama tunavusha sisi, kama watu hawajaondoka, mali zao wanapata vizuri tu, wanapewa kila kitu. Kwa sababu hapa ndo mtaani kwetu, kila kitu, huwezi kumwibia mtu, huwezi kufanya chochote. Ila kama sisi hatupo, hatujui kinachoendelea usiku, nikwambia ukweli. Ila kama sisi tupo, Mali zao wanavushwa wanapata. Mtu kama hata kibibi kizee kinavushwa, wanafunzi wavuka bure. Wanafunzi bure. Wazee bure. Vijana tu ndo wanalipia 200 200.
Kwa hata mwenyewe kabisa.
Mali zao wanapata fresh tu.
Kwa hata mwenyewe nikilipia shilingi 500 navushwa vizuri
Unavushwa vizuri kama maji yamejaa unabebwa. Kama maji hayajajaa unavushwa kwenye daraja unapita fresh kabisa tu.
kabisa. Kabisa.
Hamna.
Kuna moja naweza nikatoa jelo hapa akanivusha hapa nikaenda kupiga story mbili tatu na wale kule.
Unaweza ukatoa jelo ukavushwa.
Mtazamaji wa Utukufu Media, mimi naitwa Eric Ruben mzee wa suti. Nataka sasa nilipia shilingi 500 tu kwa bei elekezi ambayo inatumika hapa. Sasa navuka mto kama ambavyo unaona, sasa naenda ng'ambo ya pili kuzungumza na wananchi wa kule sasa. Twende pamoja kuanzia sasa mpaka kule hivi. Blaza, nalipia buku, nalipia kameramani, nalipia na mimi hapa. Tunavuka naenda kupiga story mbili tatu na wananchi wa kule. Okay. DJ, kazi.
Jitahidi uambie uongozi wa Tanzania. Sio wajisahau watu zao wananchi. Haya sio mazingira mazuri. Tunapenda viongozi wetu, watupenda na nchi wao. Si umenielewa?
Yeah. Kuelewa. Asante sana. Mtazamaji wa Utukufu Media, kama ambavyo nikwambia, naitwa Eric Ruben mzee wa suti, niko hapa napiga story mbili tatu na wananchi wanaopatikana hapa Ulongoni B, Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam Tanzania, na hapa ndo mto Msimbazi ambao umeonekana kuwa kero kubwa sana kwa wakazi wa mahali hapa. Na sasa hapa nimezungukwa na vijana ambao wanaishi maeneo hapa mto Msimbazi. Moja kwa moja na kupiga story mbili tatu na kijana huyo. Mambo vipi?
Poa.
Kwa poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Kulwa.
Kulwa nani?
Mi Vintus.
Vintus. Okay, sawa. Wewe ni mkazi wa mahali hapa, si ndio? Hii hali ambayo inaendelea kwa hapa sasa hivi, wewe kwako inakuathiri kiasi gani katika maisha yako?
Mtu anakuta yani Msimbazi unakuja alafu anashinda kutoa vitu vinaondoka na maji, anapata hasara.
Inapata hasara. Hasara gani?
Yaani hasara kama vile nyumba kagaramia nondo, matofali, hasa unakuta maji yanakuja yanaondoka navyo, labda makabati kaacha ndani hela ndio vinaondoka.
Au sio? Kwa hiyo vikidumbukia humo sasa vinaondoka na maji, si ndio? Au yani kwa simu kidumbukia hapo tayari inaondoka.
Inaondoka, muda mwingine ajifikia chini. Inaondoka, muda mwingine ajifikia chini.
Au sio? Shukrani sana. Mwingine bro, vipi?
Poa.
Uko poa?
Poa.
Wakuitwa nani?
Shagifu Omari.
Nani?
Shagifu Omari.
Shagifu Omari.
Eh.
Mkazi wa Ulongoni B, si ndio?
Ndio.
Wewe hapa mbona umejiandaa fresh kabisa, unataka kuogelea ni?
Mimi siogelei hapa.
Au sio? Bana, inasemekana kwamba faje watu wanaovuka hapa kuhusu mali zao kabisa ni changamoto sana hivi.
Changamoto.
Kivipi?
Hapa analia, wanaangusha hela. Wanainiliu, maji yanajaa hata kuvuka kwenda sokoni hawawezi. Kuja changamoto ya maji.
Aha. Sasa vitu ambavyo vinakuwa vinaanguka hapa, au watu wanakuwa wanavusha kama vile hivi, usalama wa vitu wao inakuwa vipi sasa?
Usalama, kuna mtu anaangusha na maji kama gogo linakuja linampiga mguuni, walombeba mtu leo anaanguka naye.
Humu ndani humu.
Humo humo ndani.
Ushashuhudia siku moja?
Mimi ndo nakaaga hapa, ngoja kijana angaliaga wananchi wanapopata shida.
Au sio? Umetisha sana mzee. Nini sasa kuombea serikali?
Tunaomba serikali watujengee daraja tu hapa.
Au sio? Poa poa, shukrani sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa Utukufu Media,
Baadhi ya wakazi katika eneo hilo wameeleza jinsi ambavyo swala hilo limekuwa ni adha kubwa kwa upande wa wakazi wa eneo hilo, na likiwa ni swala ambalo limepigiwa kelele kwa zaidi ya miaka 3, lakini bado eneo hilo limekosa daraja maalum kwa ajili ya wakazi wa eneo hilo kuvuka kuelekea katika shughuli zao za kila siku. Siku zote wanasema changamoto huzaa fursa, kwani licha ya kutokuwepo kwa daraja katika eneo hilo, baadhi ya vijana wa eneo la Ulongoni B wamechukua changamoto hiyo kama fursa na kutengeneza daraja la muda ambalo kila mwananchi atakapopita analipia gharama ya shilingi 200. Lakini mbali na daraja hilo, pia vijana hao wanatoa huduma ya kuwabeba wakazi wa eneo hilo na kuwavusha kuelekea ng'ambo ya pili kwa gharama ya shilingi 500. Eneo hilo mpaka hivi sasa lina daraja moja tu ambalo ndio daraja kuu, na adha hiyo imekuwa ikiendelea kuwasumbua wakazi wa eneo hilo kwa zaidi ya miaka 3 sasa, lakini bado swala hilo halijapatiwa ufumbuzi.
kabisa tuambie hali halisi ambayo inaendelea katika huu mto Msimbazi mahali hapa. Blaza, heshima yako.
Fresh kama kawaida.
Uko poa? Wakuita nani mzee?
Mimi naitwa Musa bwana.
Musa nani?
Musa Kewe.
Musa Kewe.
Napatikana mitaa hii hii ya Msimbazi hapa.
Au sio?
Eh bwana.
Wananchi wanapata sababu kama hapo tunaona hivyo na dada wanavuka, hali si shwari kabisa.
Yaani ni shida.
Kwanza hii hali imeanza lini sasa?
Hali ina muda mrefu. Ya muda mrefu viongozi wetu wanatuahidi tu kwamba watakuja kutupa msaada, hakuna. Hivyo yani.
Lakini inasemekana baadhi ya viongozi walishaweka vitu fresh kabisa, lakini end of the day wananchi wanaharibu.
Wanasubiri kwenye kampeni ndio wanajifanya wanajileta huku kuja kujifanya watatupa misaada. Wakishapita imeisha hivyo yani. Shida tunapata hapo watoto wetu hapo wanaenda shule, muda mwingine madaraja kama hivyo limekatika hapo, na maana wakirudi lazima wabebwe. Sasa usipombeba mwanafunzi hapo ana viatu vinaoza, anatembea kwenye maji nini, si unajua? Changamoto nyingi.
Au sio? Nyinyi vijana ambao fanyaje, mmeona kama fursa mnachapa kazi, lengo zaidi ni kuhakikisha wakazi wa mahali hapa wanavuka ng'ambo ya pili kuendelea na safari zao. Hii bei ambayo imetozwa hapa kwamba kwa kila kichwa shilingi 500. Je, ni bei elekezi kutoka serikalini au ni vijana ambao wamejiamulia kupanga bei zao?
Hii 500 kwa mfano kama hivi daraja limekatika. Yes. Ndio hiyo mtu ukibeba unatoa 500, lakini kama kivuko chetu kipo unachangia shilingi 200. Yaani 200 hiyo ni kwa watu ambao wenye nguvu zao, wazee wanapita bure, watoto bure, wanafunzi bure. Ila kwa watu ambao tunaona wanajiweza wanatuchangia shilingi 200. Haitutoshi, lakini kwa sababu tumezamiria kuweka huduma itusaidie kwa watoto wetu. Ni hivyo. Lakini kwamba kusema hela inatutosha, haitutoshi. Changamoto tunayopata kwamba ambao tunanunua misumari tunanunua.
Kwa mfano mimi mtangazaji kutokea Utukufu Media labda nimekuja hapa, si ndio? Nataka kuvuka, pengine nikawa sina hela. Vipi mnanisaidia vipi?
Unavushwa. Unavushwa ukiongea tu bwana mimi sina. Sio kwamba wote hapo wanaopita wana kitu. Mfano kivuko kinapokuwepo, sio kila anayekuja na kitu. Mwingine akisema bwana leo sina, unamwacha anapita, kwa sababu hiyo ni kujitolea. Unapojitolea ujue usitegemee kwamba utapata kikubwa. Hiyo kwamba sio lazima. Yaani ukiona umeguswa na hiyo hali unachangia. Pia ukisema bwana leo sina, sio mbaya.
Au sio?
Tuna changamoto nyingi hapo, kuna huo mlima hapo pia unatakiwa matengenezo, ngazi hizo panachimbika, lakini ndio hivyo viongozi wetu wanakuja tu wanatupiga siasa, wanaondoka. Ikifika kampeni wanakuja wanapiga siasa, wakishachaguliwa imeisha hiyo yani. Yani tunapata changamoto kifupi.
Hivi blaza, naomba kuuliza swali lingine moja sana. Hivi ni kitu gani katika maisha yako hutokuja kukisahau kabisa kupitia mto huu wa Msimbazi ambao ulishakushuhudia kwa macho kabisa?
Ambacho sikisahau, kuna siku kuna mama hapo, kipindi kivuko kipo, kawa anatoka hivi anataka kuvuka, maji yalijaa. Kwa hiyo watu tulimwambia bwana, kutokana na maji mengi tukushike mkono japo kivuko kipo. Akasema mimi naweza. Kwa hiyo kuvuka kufika katikati, simu alikuwa akashika mkononi kaanguka kwenye maji. Alizimia kiufupi, hali kidogo ilinigusa. Alizimia, baadaye alipozinduka akasema kulikuwa na hela yangu nyuma ya mfuniko kama 500,000 alikuwa kaficha mama.
Ilidumbukia humu humu.
Hapa hapa, na sio simu moja. Hapa mpaka laptop tushaziokoa za watu nyingi. Ndio maana hapa unakuta kama hivi maji yakijaa, vijana hawachezi mbali kwa kutoa msaada kwa wananchi.
Baadhi ya wananchi ukienda kule wanapiga story mbili tatu kwamba kuna baadhi ya wananchi wanakuja hapa muda fulani hivi wanakuja na vitu vyao, lakini at the same times unakuta faje ili wanataka kuokolewa, lakini kuna wengine wanachukua mali zao kwa kutumia kabisa enforcing power. Hii inakuwaje?
Kwa hilo, kwa sababu uzuri hao wote wanaokaa hapa kuna majina ambayo yaliandikwa baada ya kuona kuna huu mwingiliano, kuna watu wenye nia chafu wanakuja usiku kuja kufanya uhalifu hapa. Kwa hiyo tukaamua kujiorodhesha majina, tukapeleka ofisi ya serikali ya mtaa, ofisi ya serikali ya akapelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo unawakuta hapa wote ni watu ambao wanajulikana mpaka polisi. Kwa hiyo kusema kwa sasa hivi hiyo changamoto ya kusema watu wanaibiwa, kweli kipindi cha nyuma ilikuwepo kwamba kwa sababu hapa watu wanakaa wanachangisha hadi saa 3.
Usiku.
Lakini ukishaondoka saa 3 kuna wasiokuwa na nia njema walikuwa wanakuja hapa wanachangisha, pia wanafanya uhalifu kwa raia. Kwa ile kidogo sisi ambao tuloanzisha hapa ikaleta kama kutukera kidogo. Tukatengeneza utaratibu kwamba tutambulike serikalini, kwamba hata kama sio ngazi za juu, lakini tukijulikana ofisi ya serikali ya mtaa, polisi, kidogo inatuia sisi tupo kwenye usalama. Hata mtu anapopotelewa na kitu chake, sisi tunajua tumtafute nani, kwa sababu tushakuwa na majina yetu. Kwa hiyo wewe atakayekuja, bana mimi usiku labda niliibiwa, huyo aliyekuibia yupoje upoje. Kwa hiyo ukishatuelekeza tutajua kama huyu mtu ni wa hapa, Tutamchukulia hatua, na kama sio hapa pia kuna ulinzi. Sasa hivi kuna ulinzi shirikishi upo. Kwa hiyo mimi nasema ulinzi, yani kwa 100% ulinzi upo shwari, kwa sababu kuna ulinzi shirikishi huku unalinda hii eneo. Kwa hiyo wengine wanakuja hadi hapa darajani. Sababu sikufichi, kipindi cha nyuma hapa palikuwa ukifika hapa usiku kaka, ukitoka salama Mungu ndio ajuae.
Mazingira hali yana
Vijana walikuwa wanaona ndio pa kutafutia riziki, au ukipigwa hapo kaka.
Ingawa baadhi ya watu wanasema bado hiyo hali bado inaendelea mpaka hivi sasa.
Hapana. Kwa sasa hivi mimi kiufupi kwa hii sasa hivi sikupata hizo kero au malalamisho hayo kwa wananchi. Kwa malalamishi hayo hatukuyapata kusema kweli. Kwa sababu hao unawaona wote hapo ni vijana wa hapa ambao tunawatambua, na hata wajumbe wanatambua kwamba hapo kuna vijana wapo. Serikali ya mtaa wanatambua hao vijana wapo. Kwa hiyo kwa hizo changamoto sasa hivi hatujazisikia, kwa sababu hadi ulinzi wenyewe ukipita usiku hapo utakuta walinzi shirikishi wanalala hapo, wanaangalia mazingira, kwa sababu hapa ni eneo ambalo lilikuwa hatarishi sana. Kwa hiyo lazima ulinzi wake uwe wa kudumu.
Kupitia kabisa watazamaji ambao wanakucheki kupitia Utukufu Media, nini hasa cha kuambia watazamaji ambao wanakuangalia hivi sasa, lakini hata kwa viongozi ambao pengine wataweza kuona clip hiyo?
Mimi cha kuambia viongozi kwamba ili eneo au hii njia, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi walikuja wakasema hatuwezi kuweka kivuko cha kudumu kwa sababu kule bondeni kuna kivuko cha serikali na huku kuna kivuko cha serikali. Sawa, tumekubali, lakini hii ni njia ambayo inahudumia watu wengi sana. Hata wewe brother, hata ukikaa hapa utaona, sio kwamba labda tunaongea kitu ambacho hakipo. Hii ni njia ambayo inahudumia wakazi wengi sana wa Ulongoni. Kwa hiyo tunaomba kwa msaada wao, hebu watuangalie hili eneo, watatusaidiaje wao. Tunawaomba sababu tunawapenda viongozi wetu, na wao basi watuthamini. Ni hivyo.
Sana, nikushukuru sana. Sawa, mtazamaji wa Utukufu Media, bila shaka umeweza kufahamu mambo mengi sana kutoka kwa wakazi hawa wa Mto Msimbazi ambao wanapatikana hapa Ulongoni B, Gongo la Mboto, jijini Dar es Salaam, Tanzania, na umefahamu mengi zaidi. Wewe ambaye unatazama hivi sasa unaweza kusaidia kuhakikisha hii hali inakaa shwari zaidi, basi unaweza kabisa fanya kupata kupitia www.utukufufmradio.com au www.utukufumedia.com. Kifanya vitu kwa jambo la msingi sana. Naitwa Eric Ruben, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Utukufu Media.